Shida, udongo umekuwa ni tatizo, imekuwa ni kero, wadudu ni wengi, vitu kama hivyo. Lakini vyote hivyo nataka leo niwahakikishieni kwamba hili swala la udongo nalo pia nalimaliza kwa nyinyi wa Tanzania wa sasa hivi. Pana mifuko hapo miwili unaiona. Hii pana kitu mawe, kuna mawe kama ninavyokuambia kwamba ili ugombane na adui yako lazima umjue ametokea wapi. Sisi tulikaa na kujadili kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunafufua udongo ambao umekufa kulingana na uwezo mkubwa wa watu kutumia madini ya kutengeneza ambao ni madini ambayo yanaharibu ardhi, ama basi hayo madini yako mbali kutokana na Mungu kuumba ulimwengu siku nyingi zilizopita. Kwa hiyo nitawaambieni hivi, siri kubwa ya haya madini ni kwamba Mungu aliyaumba siku ya kwanza udongo ukiambatana na madini. That is the first day ambao Mungu alikuwa ameumba. Kwa hiyo tulielewe hilo kwamba kumbe Mungu wakati anaumba ule udongo aliumba ukiwa na madini. Na madini siku ya tatu akaweka miti ambayo sasa hivi tunakula. Siku ya sita akaumba binadamu. Kwa hiyo ina maana ukiangalia katika huo mchakato Mungu wakati anatengeneza hivyo vitu ndivyo tunavyovifikiria kwamba ndio vitaweza kufanya kazi na kweli ndio vinavyofanya kazi. Kwa hiyo sasa hiyo madini yale ukiyaweka kwenye ardhi yako ya sasa hivi ambayo imeharibika kabisa na ina gesi nyingi sana na pH yake haiko level, ukiweka ya madini inarudisha kila kitu, na utakapoweka ya madini miaka 15 uweki tena madini ya kutengenezwa na binadamu. Tunasema hivyo kwa sababu haya madini yametoka kwenye miamba ambayo ile ya Mungu aliyoitengeneza wakati anaumba ulimwengu. Ndio maana tukasema ni madini bora. Lakini madini ambayo yanatengenezwa na binadamu achaneni nayo. Huo ni wito, kwa sababu yale yanawekwa chemical ambazo ukiweka kwenye udongo zinaenda kuchoma madini ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameyaweka kabla. Ndio maana baada ya kutumia madawa mengi ambayo yana chemical, udongo wenu sasa hivi umekufa. Lakini wanavyowafanyeni wajinga ni kwa sababu unapoweka ile chembe ya mbolea yenyewe kazi yake ni kwenda kuunguza yale madini ambayo wewe kwa macho yako huoni. Kwa hiyo unaona tu ni ardhi nzuri, lakini chini huko hakuna biashara yote, yote wameshaimaliza. Sasa tumieni haya madini ambayo Mwenyezi Mungu ndio kayatengeneza, kwa sababu hata sasa hivi nikikwambia wewe, je, unaweza ukatengeneza dhahabu? Dhahabu haitengenezeki, ni Mungu anayetengeneza dhahabu. Sasa inakuwaje sisi tunawaruhusu watu watengeneze kemikali za viwandani tunaweka kwenye mashamba, amini kwenye udongo wetu? Na tena hiyo ni laana, kwa sababu Mungu alivyoumba madini kuyaweka hakuwa mjinga. Sasa sisi na ulaana wetu ndio unatusababisha sasa kwamba tuone kwamba binadamu tunampa nafasi kwamba atengeneze hayo madini. Unaona? Sasa hilo ni jambo ambalo sisi tunalipoteza na tumepoteza thamani ya udongo na kila kitu. Na nafikiri adhabu yake tunaipata kwa sababu unaona tunapata makansa, unaona marutubisho hatukuuza vitu vyetu, hatuviuziki hata nje ya nchi, tunaendelea kuwa maskini. Hiyo ndio adhabu ya laana tuliopewa, kuruhusu binadamu atengeneze madini na kuweka kwenye udongo ambao Mwenyezi Mungu alituletea ukiwa na madini yaliyokamilika. Sasa tumempa huyo mtu anayetengeneza, anayaua madini yale yote, anaweka madini yake. Hapa kwa kweli anatusumbua na amesumbua sana jamii, na ndugu zenu wengi wameshafariki kwa sababu ya hili jambo. Sasa sisi tumekuja kuokoa maisha yenu kwa kurudisha madini yale yale ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameyatengeneza kabla. Ukisema okay, haya tumemaliza masuala ya udongo, huu udongo miaka 15 wala haina tatizo, tunafunga kwenye mfuko wa kilo 50, unauza kwa shilingi 50,000 tu, very cheap, ili muweze kupata mafanikio, muweze kurudisha udongo wenu katika hali ya kawaida. Tukija ya tatu, kuna watu wanaovyo